Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mchezo mpira ndio mchezo ambao una mashabiki wengi takriban dunia nzima. Katika maisha ya soka tunaona watu wengi wanavunja rekodi na kuweka rekodi. Miongoni mwa wachezaji maarufu ambao kwa sasa ni kitu cha kawaida kufanya hivyo ni Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Habari njema kwa Watanzania kuwa mchezaji Mbwana Ally Samatta kaingia katika wachezaji ambao wameweka historia katika maisha ya soka. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Unaambiwa kuwa tukiacha mchezaji huyo kuwa ni mchezaji ambaye aliwahi kupata tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika, hii ndio imekuwa kubwa lao. Sam Magoli ameweza kuingia katika kitabu cha kumbukumbu cha UEFA Champions League kuwa ni mchezaji wa kwanza pekee aliyewahi kucheza kombe hilo kutoka katika taifa ama nchi ya Tanzania katika hatua ya makundi. Pia ameingia katika rekodi ya pili kuwa ni mchezaji wa pili ama watatu ambaye amewahi kuingiza goli katika timu ya Genk katika mechi ambayo imeisha kwa kufungwa kwa bao 6 nao wakiambulia bao 2, ambazo katika bao 2 hizo moja likifungwa na yeye Mbwana Ally Samatta baada ya miaka 7 tangu afanye hivyo Basel katika mechi iliyochezeka nyumbani Genk miaka 7 iliyopita. Lakini pia katika mchezo huo Mbwana Ally Samatta alinusurika kupewa kadi nyekundu baada ya marefari kuangalia katika TV za ziada, waliamuru kumpa kadi ya njano baada ya nyekundu na game kumalizika kwa 6-2. Haya ni miongoni mwa mafanikio ya Mbwana Ally Samatta ambayo sasa hivi anazidi kuvuka hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinajitokeza hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Pia vile vile usisahau ku comment na ku like, utakuwa umetisha ile kilobawis. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.